Administration pia anasema ati tumwangalilie kitu ati kuencourage. Tukasema sisi, unajua mimi nimeenda shule hapa Kakamega Township Primary. Wakati ukikuwa msiembe ni kiboko unapigwa ama zawadi unapata. Sasa Your Excellency, in front of you and these leaders who are here, this meeting is very important kwa sababu tunaambiwa vitu kutoka kwa ground. Nimesikia delegate wa Butere akisema hakuna ofisi ya chama. Nikigeuka nikiangalia mkubwa mbunge ananiambia iko ofisi. Sasa ninashindwa nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Eh? Baba chairman, iko ofisi na delegates wako hawajui mahali ofisi ya chama iko. Eh? Hatutaki kuingia kwa arguments, lakini nasema hii mkutano ni muhimu sana ndio tujue mbivu na mbichi. Baba, ukiangalia hii list yangu niko nayo, Kakamega has 12 sub-counties. Out of those 12 sub-counties, the best performing, wale ambao nimewapatia zawadi tayari, hata hawakuhitaji kitu ingine waongezee. Watu ya Mumias West wako wapi? Nataka nitambue Mumias West mbele yako baba. Out of the 53,000 registered voters in Mumias West, 30,000 registered members of ODM, 57%. Pigieni hao watu ya Mumias West makofi. Number 2, Bishop Hamala. Bishop Hamala, tulia, tulia. Baba, out of 89,000 registered voters in Lurambi, we have 43,000 registered members of ODM, 49% wote wamejiandikisha ndani ya chama. Pigia hao watu makofi. Bishop, transport ya watu ya Lurambi nilikuwa nimeshawapatia, wasikusumbue. Number 3, Baba, Mumias East. Out of 50,000 registered voters, Baba, we have 24,000 registered members of ODM, watu wa Mumias East. Pigia hao makofi. So I wanted to say this, Baba, so that we encourage these other constituencies, that because we are undertaking this recruitment drive, tunataka tuone, mumeniahidi nyinyi wenyewe ya kwamba nikirudi hapa tena mtakuwa mmeinua hizi numbers juu, si ndio? Si mumesema nyinyi wenyewe? Nataka muhakikishie baba ya kwamba mutafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba tumeandikisha members. The only issue tuko nayo, and His Excellency Baba Raila Amolo Odinga knows, we are facing a very serious challenge kule Nairobi kwa sababu huyu mkora ambaye alijiingiza State House ameamua kwamba atamaliza vyama vya kisiasa. Yeye kila siku anatudanganya kwamba yeye ni mwanademokrasia, lakini kwa budget ya mwaka uliopita Political Parties Fund kwanza alipunguza na 500 million shillings, tukapoteza hiyo. Mwaka huu ametoa supplementary budget, imepita mwezi huu, mwezi uliopita huu, kwa sababu tuko December. He has removed 900 million shillings from the Political Parties Fund. Sasa kwa miaka hii moja tangu Ruto aingie, political parties have lost 1.6 billion shillings. Halafu wakati huo huo baba amejiongezea 5 billion shillings ati kujenga pavilion pale State House ya kupiga sherehe. Hiyo ndio serikali ambayo tuko naye. Huyu jamaa anataka kumaliza ODM, anataka kumaliza vyama vingine vya kisiasa. Na nataka niseme hivi, sisi hatutakubali hata wakikataa na hiyo pesa. Sisi kama wajumbe hapa tumepata challenge sasa. Governor akisema anafungua ofisi za constituency, sisi kama wajumbe tufungue ofisi za ward, si ndio? Hii rangi haitapotea vile Ruto anataka. Yeye anataka hii rangi ipotee, tunataka kumwambia ng'oo, haitapotea, si ndio? Kwa hivyo nataka wajumbe ambao tuko hapa, niko na wajumbe wangu wa Nairobi hapa, msimame tu, ma MCAs wa Nairobi. Stazo Mungala kutoka hapa Savana, nimeona leader wetu wa Makongeni na ni majority leader na MCAs wako hapa wote. Tutaenda kufungua, wengine wako hapo. Nawaona. Habari yenu. Asante, kikosi strong sana kutoka Nairobi. Pia nyinyi nataka tufungue ward offices kule Nairobi. Stazo, acha kucheka.